Karibuni tena kwenye kipindi kingine cha Vijana TZ Live, mubashara kabisa kwenye mitandao yetu yote ya kijamii kutoka idara ya uhamasishaji na chipukizi UVCCM Taifa.
Fursa hii kwamba bado tuna changamoto kubwa katika bara letu, japokuwa si Tanzania sana, la mtoto wa kike au kijana wa kike kutokupata fursa sawa na kijana wa kiume. Na inatuathiri zaidi huko juu kuweza kukosa idadi kubwa ya wanawake ambao wanaingia katika nafasi mbalimbali za kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo pia vijana wa kike wajitoe sana, wapambane, tukijua kwamba si mapambano ya Mboni, lakini ni mapambano ya kuweza kumkomboa mtoto wa kike. Wazazi pia wasitofautishe mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Sote ni wamoja tu. Na hatari zaidi ni kwamba hata nadhani utashuhudia hata kwenye mahospitali ratio ya watoto kuzaliwa wa kike ni wengi. Sasa ukiwa unasema kwamba una watoto wa kike wanne, wa kiume mmoja, ukawekeza kumsomesha yule mmoja wa kiume, ni kwamba unakuja kuandaa taifa ambalo litakuwa na watu ambao wasiokuwa na elimu, kwa sababu watakuwa ni wachache wale wanaume ambao umewasomesha, wale wa kike hawajapata fursa. Lakini pia sio haki. Tunatengeneza jamii ambayo itakuwa haijatenda haki kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia itakuwa ni jamii ambayo itakuwa inasema wale wale tu, kwa sababu wanawake wachache watakaopata fursa ya kusoma ndio watakuwa wanapata fursa ya kupata ajira, nafasi mbalimbali, kama ni nafasi za waziri. Matokeo yake ni sisi wenyewe tunasema bwana huyu naye kila siku yeye tu, lakini nani mwingine kama sio yeye? Kwa sababu nyie wengine hamjatumia fursa hizo za kwenda shule. Sasa kila asasi au serikali ikiangalia wanaonekana ni wale wachache ambao walitumia fursa ya kuweza kujielimisha. Kwa hiyo ili kuepukana na hilo kwamba tusiseme bwana wale kila siku, mnaweza mkawa mnalaumu wale kila siku, lakini wale ndio wenye huo uelewa. Wale ndio mapilot, wale ndio mainjinia. Sio nafasi tu hizi za kawaida, lakini kuna nafasi nyingine ambazo tunahitaji wanawake zaidi, kwenye upilot, kwenye uinjinia na nafasi nyingine mbalimbali. Kwa Tanzania tuna mwenzetu Hilda Ringo ambaye amejitoa, anaendesha ndege kubwa kabisa, lakini amekuwa pia mzalendo sana, kwa sababu kuna wakati aliitwa Nigeria, kuna nchi nyingine pia zimemuita, lakini akasema hapana, nimesomeshwa kwa pesa ya serikali ya Tanzania, bado nalipa serikali yangu, lakini bado lazima nijitoe kwa mustakabali wa nchi yangu.